Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya Jenista Mhagama, naomba niwashukuru, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye yeye ndo ametutaka sisi tufanye hili tulilolifanya hapa, naomba niwashukuru sana. Nimshukuru sana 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 ndugu yangu Steve Nyerere, mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao. Steve Nyerere amefanya kazi kubwa sana. Yeye amekuwa wazungu wanasema a link person, yani mtu wa kati wa kuniunganisha mimi na hivi vyote. Ni wazo nilikuwa nalo kichwani, nikamshirikisha Steve. Steve akasema hili ni wazo jema. Nia yangu mimi ni kutaka kuhakikisha wasanii hawapati magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa ya moyo. Hiyo ndio nia yangu. Kwa hiyo kama nilivyosema, itakuwa endelevu kwa hii miezi miwili ni bure, lakini vile vile tutaingia mkataba, tutasaini MOU na vyama vyenu kupata a special discount, a special discount. Na hata ikitokea kuna wakati mtu kashindwa kabisa amekosa, hatutamwacha, tutamsaidia. Kwa hiyo naomba mjitokeze ile tarehe 21, mimi mwenyewe nitakuwa daktari bingwa bobezi, nitakuwepo katika kuwapima. Kwa hiyo mjitokeze, itawekwa utaratibu maalum kwa nyie mkiwa mmeshajiandikisha kwenye vyama vyenu, mkija na hiyo kadi ambayo mtapewa, basi mtapata huduma nzuri sana. Karibuni sana Kawe, na sehemu yenyewe iko pale karibu ya jengo la Mkapa Plaza ambayo liko kama unaenda hoteli ya Mediterraneo, kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 10 jioni tutakuwepo pale. Karibuni sana. Asante.
Nakushukuru mkurugenzi, na sasa hapo tumefika mwisho wa programu yetu.
Kwa tunaomba picha pamoja ya makundi, picha pamoja ya makundi.
Picha
Picha ya pamoja kwa viongozi.
Kundi la kwanza nakuja, kundi la kwanza nakuja, kundi la pili.
labda si tungesogea mbele alafu wao.
Wangekuja wenyewe.
Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu, amewaita walemavu zaidi ya 600 ukumbi wa Diamond Jubilee. Walemavu wale pale tutakaa nao kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11. Wengine watapewa wheelchair, wengine watapewa fimbo, wengine na tutakula nao pale, tutakunywa nao, tutasherekea nao kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa nawe na kukaribisha uwe nafsi katika kuwapa motisha wale walemavu nao waone wapo katika nafasi ya kuja hapa kwako. Nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru wageni waalikwa, hususan Mheshimiwa Mapana. Ulikuwa na kikao leo, umenipigia simu toka saa 2 asubuhi, nakuja Steve, nakuja, nakushukuru sana. Nikushukuru Njewele, umekuwa mtu mzuri katika kuhakikisha unamsaidia rais. Sio lazima uwe mteule wa rais. Wote hapa tuliokuwepo sisi ni wateule wa rais, kwa kuwa tunaishi taifa lenye amani, utulivu na mshikamano. Kwa hiyo kila mmoja atakayeleta viashiria vya ugomvi, viashiria vya kutofautiana, viashiria vya udini, ukabila, tumpinge, tumbeze na tumuone huyo ni limbukeni. Dr. Samia yeye sera yake ni moja tu: umoja, utulivu, mshikamano, maendeleo, weredi na tuitangaze Tanzania yetu. Nimshukuru Gervas, umeingia juzi juzi, hata wiki huna, lakini unaonyesha mshikamano wako na wasanii wako. Nenda kaitengeneze bodi, kaonyeshe uwezo wako, tunaamini katika wewe, unajua mpaka inapitiliza. Nikushukuru ndugu yangu Mwakajumba, ni ukweli usiofichika, mlijificha sana. Na bahati mbaya wengine tulikuwa tunaogopa tukiamini mnavyoongoza harusi mnatamani muongoze na taasisi yenu, kumbe la hasha, ni akili zetu tu. Basi tunaomba tushirikiane, tuongoze katika kuhakikisha tunahamasisha upendo, mshikamano. Tumsaidie Dr. Samia, peke yake hatoshi, peke yake Dr. Samia hatoshi, lakini tukishikamana wote tunatosha. Kazi ya kujenga taifa hili sio kazi ya Dr. Samia peke yake. Kazi ya kujenga taifa hili ni kazi ya Watanzania wote wenye kujua maana halisi ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, tunayo makundi mbalimbali hapa. Nilitamani waongee wachache, lakini kwa kuwa kuna walezi wao hapa, kuna viongozi wao hapa, mimi sina la zaidi. Naomba waongee viongozi wao, wengine tutabeba tu yale watakayoyasema kwa ufupi wenzetu hawa, kwa ufupi wenzetu hawa ndio weredi tutakaoenda nao mbele na kuhakikisha Jumamosi ijayo hapatoshi pale Kawe. Tutakao kuja kupima na mimi nitakuja. Maana na mimi naye na mafrustration mengi ya wanachama wangu.
Kwa hiyo na mimi nitakuja, maana mimi ndo naongoza kutukana kwenye magrupu yao ya hovyo hovyo. Nikisomaga dangali anasema kuna nyimbo Mheshimiwa Rais anaipenda kweli. Inaitwa aliye nini? Aliyepewa kapewa, mimi wanaipenda. Sasa baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana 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 sana. Nimshukuru Dr. Samia, nani kama Samia? Niwaombee ndugu zangu wote, tusikilize haya ambayo amesema Dr. Peter Kisenge. Tujitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi na Jumapili, tuhakikishe tunapima afya zetu na kwa utaratibu ambao viongozi wetu watatupangia, sio ukurupuke tu ukamchukua mamako mdogo, tunajuana. Dokta, hili kwa nini nimekuja na hawa? Tulikuwa tuna uwezo wa kuja mama ongea na mwanao na sisi tukapiga, tunajuana tabia zetu upande wa wasanii. Kwa hiyo wakija hawa viongozi wao kutakuwa kuna utaratibu, kuna kibali kutoka huko BASATA unapata, ndio unapokelewa huku. Sio tu uje ukaja wewe mamako mdogo mjomba wako nini, mkaanza action, mama akanuna, mjomba akacheka kidogo, wakajua tayari shughuli imefanyaje, imekwisha. Kutakuwa kuna utaratibu maalum. Baada ya kusema hayo, karibuni sana.